Wangwana wa Wajir, hamjambo? Wajir, asalamu alaikum. Nyinyi askari wacheni hawa na wananchi nani? Wewe wananchi hawa ni watu wazuri, wewe unawasukuma unawapeleka wapi? Wajir hamjambo? Wajir asalamu alaikum. Hebu mnisalimie hewani nione hivi kama tumekaribia Wajir sisi sote. Basi watu wa Wajir, mimi nilisimama kwa uwanja huu, sawa sawa, na wakati nilisimama kwa uwanja huu nikaomba kura zenu, na mimi kwanza nataka niseme kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu, asanteni sana kwa kura zenu mlizonipatia. We nani, wacha kusukuma wananchi, tutakosana, tutakosana. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Hawa wananchi ndio wadosi wangu ama ni aje? Sikizeni wangwana, na wakati tulisimama hapa niliwaambia ya kwamba kuna mambo lazima nifanye Kenya hii ili kusawazisha watu wa Kenya wote wawe sawa mbele ya sheria na katiba ya Kenya. Tunaelewana? Na niliwaeleza ya kwamba hii ubaguzi imekuwa miaka 60. Kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tutatoa hiyo ubaguzi ndio Kenya iwe sawa. Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu. Watu wa Wajir, mnanisikia? Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, mimi nataka niwaambie jambo nimefanya hapa leo. Pale nyuma, vijana, watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Na ndio leo, nyinyi mnanielewa? Na ndio leo nimesema kama kuna maswali itaulizwa, wale ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya, sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizwi maswali. Na ndio nimesema ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir tunakubaliana? Jambo la pili, kwa sababu mimi nataka niwaambie lazima tuweke usawa. Jambo la pili ni maneno ya stima katika Northern Kenya. Maneno ya stima katika Northern Kenya ni changamoto kubwa sana. Hapa Wajir, sikizeni watu wa Wajir. Hapa Wajir mnapata 2 megawatts peke yake ya electricity. Tunaelewana? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Mnanielewa? Munisikize kwa makini. Sikizeni. Serikali ya Kenya hiyo mimi naongoza. Sasa tumewapatia shilingi bilioni 6 na laki 9, 6.9 billion ya mambo ya stima ya kaunti hii ya Wajir. Na nataka msikize vizuri. Sawa sawa. Hapa saa hizi mnatumia generator na hiyo generator haifanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi sasa nataka niwaeleze. Sawa sawa. Nimeenda nimetafuta pesa na tumepata shilingi 2.6 billion. Sasa hapa Wajir town hapa tutaweka solarization na kuweka hybrid. Ile mambo ambayo inaendelea pale ya diesel, tutahakikisha ya kwamba hiyo 2.6 billion sasa mtaweza kupata umeme ya kutosha, na tumehakikisha tunatoa from 2 megawatts mpaka 8 megawatts, ndio watu wa Wajir wapate stima ya kutosha. Nimeongea na hawa viongozi wenu na tumekubaliana, na watakuja tarehe 18 tuweke sahihi, ndio hiyo mpango iweze kusonga mbele. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, mimi naelewa ya kwamba hapa haijafika national grid. Hii Wajir haijafikiwa na national grid, na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, Kwa sababu national grid haijafika hapa, tuko na mpango ya pili ambayo tumewapatia bilioni 2 ingine, ile ya off grid, tutaweka stima.